Kuna time do you doubt yourself? Because I think every time ndio unasema tu twende twende, lakini ndani uko like, manze, nitaibika ama
Oh, every time. Every time. Yeah. Deep down, I have seen events flop. Actually, na si kuongea mbaya.
Tell me kwanza Kenya, kwanza za Kenya siku hizi
Hiyo siku yetu hiyo kulikuwa na two other events. Hey.
Ziliflop because of yenyu ama ziliflop?
We. Ah. Wasee tu wamekuwa wagumu hapa nje, hawataki kununua matickets.
Matickets.
Na wanataka vitu za free. In fact, hiyo ni kitu tuliaddress kwa nini yetu sana.
Occupy concerts, hizo vitu.
Hiyo manze, why jo?
But then, do you think that can ever happen to your shows? Ile wasee hujalipa ticket lakini yetu lazima tuende tukaone Juice Parts.
Na si ati najipiga kifua, but my kind of content haiattractingi hooligans. Hooligans wanataka place tutaenda tumesimama tunainua mikono juu. Hapo ndio tutawaingia kwa mfuko vizuri. Hii event yangu wasee wamekaa chini, kuna space,
Exactly. Kuna space. Hakuna mtu anakuja ati sina kiti.
Hakuna, kila kitu imepangwa fiti. But then unajua si usema gates open at 5. 2 wasee wanakuwaga washaja kwa hiyo auditorium.
Hawa wasee wenyewe wako loyal. Wako loyal.
Waga washaingia na wamekaa chini wanangojea. So hooligans wanaangalia wanashindwa, okay.
Sasa hapa hivi tutaingia wapi? Wapi tukaa hapo kwa fence to hope tutasikia.
Mazee, hatuwezi ibia hawa watu, hatutaki kukaa chini tusikie story. Si tunataka mali wasee wanainua mikono, unajua?
Wana, yeah. Kitu faster faster. So going back to doubt.
So yetu hawezi come. Yeah.
Because you know watu wanaangalia, ah, manzi hawa wame make it.
Yeah.
Ukiingia kwa Instagram yako, kama juzi nilikuwa na kustalk.
Yeah.
Ile tu kustalk normal, hakuna ingine. Naona sijui bado mko tayari, sijui strategic planning.
Oh yeah.
Niko like, umse atupatia pressure, si relax. So at some point do you normally like doubt yourself? You're like, manze, you guys, tuko serious?
Actually, I do. Na ni juu I am cognizant of the fact that we are unfortunate to be in an industry yenye aki it's almost non-existent. The film industry in this country, I swear, is it's a shell. Sisi ndio tunaijenga brick by brick. Na ni juu system zilikuwa before sisi zilikuwa built in such a way that for there to be a film produced in this country, someone must fund it.
Yes.
Sasa
Lazima upate zile wale ma foundations, nini, yeah.
so let me tell you what that does to an industry. A very, very talented producer, I can mention a few, lakini sitaki kukaa nikana weka kwa bad light, but they are very talented producers hapa nje wenye in 10 years they've only produced one film. Why? Because they have to fundraise and fundraise and fundraise until wafike hiyo bei ndio wa produce.
Na pia kufundraise ni do.
So
Lazima uchukue flight uende sijui wapi ukae chini.
exactly. So what that does is it doesn't help in building the culture.
Okay.
Juu hatuwezi build culture na tunaona sinema mpya once in 10 years.
Yeah, once in 10 years.
Haiwezi.
Yes.
So tukajiambia, one, hatuwezi, hiyo model haiwork. Number two, hiyo model inafanya wasee hawajitumi kupush. Juu mimi nikishafundiwa, I don't need to market my film.
Ni hivyo tu. Umeshapata do. Watu waende wafanye ile tunafanya.
Yeah, mkitaka muende muipirate, me I don't care. Lakini nini umetolea kwa mfuko beti, utaimarket, lazima irudi yodo.
Lazima utaimarket. Na sasa unasema hizi project zote imekuwa from Click Click Bang.
Yes, A Grand Little Lie.
Ehe, kuna Makosa ni Yangu hii ya juzi juzi December.
Makosa ni yangu. Yes. Yeah.
Hiyo do mnyi mnatoa wapi?
Good. You remember?
Nataka kujua ama ni stories za mawash wash nini nini.
In fact, nimesikia hivyo juzi. Ah, nimesikia fiti.
Nilisikia.